Imamu wa kwanza duniani alijitangaza hadharani kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja, Muhsin Hendricks mwenye umri wa miaka 57 ameuawa kwa kupigwa risasi nchini Afrika Kusini, huku ripoti zikisema ameuawa baada ya kufungisha ndoa ya watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Imamu huyo alikuwa anaongoza msikiti mmoja jijini Cape Town uliolenga kuwa mahali salama na kimbilio kwa waumini wa Kiislamu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja na wale waliotengwa na jamii, ambapo alipigwa risasi Jumamosi asubuhi baada ya gari alilokuwa akisafiria karibu na jiji la Kusini kushambuliwa. Polisi wamesema washukiwa wawili wasiojulikana wakiwa wamefunika nyuso zao walitoka kwenye gari nyingine na kuanza kulimiminia risasi nyingi gari hilo alilokwamo imamu huyo. Habari za kifo cha imamu huyo zimeleta mshtuko mkubwa katika jamii ya watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja na kwingineko, huku kukitolewa salamu nyingi za rambirambi kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Taarifa za tukio hilo zimeonekana kupitia video za CCTV zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii, ambapo video hiyo inaonyesha gari likisimama na kuziba njia ya gari alilokuwamo imamu huyo kabla ya kuanza kushambuliwa kwa risasi. Mimi ni Bakari Chijumba.